Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Joseph Magufuli ametoa shilingi milioni 30 kwa ajili ya umaliziaji wa ujenzi wa kituo cha afya cha Isongole kilichopo halmashauri ya wilaya ya Rungwe, fedha zilizokabidhiwa kwa niaba yake na Waziri wa TAMISEMI Suleiman Jafo. Akikabidhi fedha hizo, Waziri Jafo amesema kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya kuunga mkono juhudi za wananchi katika ujenzi wa kituo cha afya cha Isongole.
Na fedha hizi naomba nimkabidhi Mheshimiwa Diwani wa Isongole kwamba fedha hizi zimetoka kwa Dr. John Pombe Magufuli kuunga mkono juhudi za wananchi wa hapa Isongole. Lakini fedha hizi zina masharti. Sharti lake la kwanza, fedha hizi zisimamiwe mpaka shilingi 10 ya mwisho imetumika kwa kazi gani kwa ajili ya ujenzi wa kituo hichi cha afya. Hilo ni la kwanza. Lakini fedha hizi nitakukabidhi Mheshimiwa Diwani hapa. Lakini namtaka OCD, yuko wapi OCD? Hey, kamanda OCD. Hizi fedha wewe ndio utazisindikiza, utajua wapi vizuri salama zikakae. Na kama mna akaunti hapa hapa, manake muda unaruhusu, zende zikahifadhiwe benki, lakini shilingi moja mpaka inayofuata inayotumika kwa ajili ya ujenzi wa kituo hichi cha afya zote zionekane zimetumika vipi. Lakini mkurugenzi, hakikisha unasimamia hizi fedha katika, kama ni accounting officer wa halmashauri, na hili jengo wananchi waendelee kushikamana mpaka likamilike asilimia yote 100. Hata hivyo, jengo hili mimi hapa ninatoa siku chache sana ili jengo likamilike, watu waanze kupata huduma. Leo ninaposema leo ni tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi? 26. Leo tarehe 26 mwezi wa ngapi? Mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 nataka nione jengo hili limekamilika, limeshakamilika kamili. Na sisi hapa, mkuu wa mkoa, tutawaongezea wataalamu kwa kadri itakavyoonekana inafaa. Wananchi hapa wasinyanyasike tena. Haya ndiyo mapenzi ya Dr. John Pombe Magufuli kwa wananchi wake wa Isongole. Kwa hiyo hili ndilo agizo mkurugenzi, sasa iliyobaki ni utekelezaji. Mheshimiwa Diwani, naomba nikukabidhi.
Aidha, Waziri Jafo ameagiza jengo hilo likamilike kabla ya tarehe 30 mwezi wa 10 mwaka 2019 na kusema kuwa serikali italeta watumishi wa kutosha kwa ajili ya kuhudumia wananchi kupitia kituo hicho cha afya.
Mimi hapa ninatoa siku chache sana ili jengo likamilike, watu waanze kupata huduma. Leo ninaposema leo ni tarehe ngapi leo? Leo tarehe ngapi? 26. Leo tarehe 26 mwezi wa ngapi? Mpaka tarehe 30 mwezi wa 10 nataka nione jengo hili limekamilika, limeshakamilika kamili. Na sisi hapa, mkuu wa mkoa, tutawaongezea wataalamu kwa kadri itakavyoonekana inafaa. Wananchi hapa wasinyanyasike tena. Haya ndiyo mapenzi ya Dr. John Pombe Magufuli kwa wananchi wake wa Isongole. Kwa hiyo hili ndilo agizo mkurugenzi, sasa iliyobaki ni utekelezaji.
Usisahau kusubscribe Umoja TV na kuendelea kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Esau Godwin.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule za Za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.